Aliyekuwa mwanasheria mkuu na seneta wa sasa wa Busia Amos Wako sasa anaitaka Marekani kuweka bayana tuhuma za ufisadi dhidi yake na kiini cha kumpiga marufuku kuzuru taifa hilo. Wako anadai kutofahamu lolote kuhusu anachodaiwa kukosea. Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, Wako anasema kuwa wembe wa Marekani ni suala dogo lisilomtisha.
Kwa zaidi ya saa 48, Seneta Amos Wako alisalia kimya kimya baada ya marufuku ya kutia guu nchini Marekani. Leo akiibuka kukabiliana na agizo la waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani Michael Pompeo.
Hii ni kitu kidogo. Kitu kidogo tu, don't worry about it, I'll deal with it kama dume.
Miaka 10 iliyopita, Wako alionja shubiri ya Marekani akidaiwa kuwa kikwazo katika vita dhidi ya ufisadi humu nchini. Na ingawa amehusishwa awali na kashfa za Anglo Leasing na Goldenberg, anadai hakufahamishwa kuhusu sababu za agizo la juzi.
Let them share with me and also make it public for the Kenyans to know the full particulars of the allegations of corruption against me, and have nothing whatsoever to hide. So let them disclose it to the people of Kenya, not in some walls in Washington.
Mkewe Flora Ngaira na mwanawe Julius Wako pia walikatazwa kuzuru Marekani.
Even if I committed the sin of corruption, assume I committed it, which I emphatically deny, it would be my personal responsibility, and my wife and son, and indeed all members of my family, should not be punished for my sins. I do not pretend to be a Jesus to die for other people's sins. I'm just an ordinary Amos Wako. Punish me for my sins.
Na ingawa alizuiwa kuzuru Marekani miaka 10 iliyopita, Wako ametia guu katika taifa hilo kila mwaka kama kamishna wa tume ya sheria katika Umoja wa Mataifa.
Ask them, please, and let me know. I don't want to waste my brain thinking and speculating what, why should I? And they want me to be the first one, what they call a quickie. They like saying quickie, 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 quickie before they go. They get some publicity and then they can go now to the, I don't know.
Kitendawili kinachosubiri kuteguliwa ni undani wa tuhuma zinazomkabili Seneta Amos Wako. Ingawa anadai ni msafi kama pamba, taifa la Marekani linadai ameshiriki ufisadi wa kiwango cha juu, hususan alipokuwa mwanasheria mkuu. Francis Gachuri, runinga ya Citizen, katika makao makuu ya bunge.